Sikuelewa ilikuwa kuwaje. Walikuja wanafunzi kutoka Mlimani City kwenye mkutano wakati nahubiri. Mimi sikujua, niliambiwa na mchungaji, hawa ni wanafunzi wametoka Mlimani City, chuo kikuu Dar es Salaam. Mimi sikushughulika nao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikushughulika nao. Kwa mimi na kitu ambacho nilikuwa nakifanya ni kuhubiri. Wakati nahubiri, nguvu za Mungu Dar es Salaam hapa, nguvu za Mungu zikashuka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anatutaka atutendee kazi.
Amina.
Anataka atutumie. Si kama wanavyofikiri wanadamu. Sio kwa mafuta na chumvi na maji. Kama itatokea, ikitokea. Na sio mfumo na wala desturi. Hiyo inatokea kama unabii au kama ufunuo. Na sio kwa kila mtu. Ni kwa huyo tu ambaye Mungu atakwambia kwa huyu fanya hivi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Msiwapinge sana wanaotumia maji. Wewe acha yawe yalivyo. Pambana wewe na Mungu wako. Tii atakachokiamuru kwako. Fanya atakavyokuambia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Najua naongea hivi nawapenda. Yaani niliwaambia nawapenda. Najua Mungu ana vitu, ana watu wengine ni dhaifu, lakini amependa kuwawekea uwazi wa mambo yake. Na mimi ni miongoni kwamba Mungu hashughuliki na mimi kwa ajili ya mimi. Mungu anashughulika na mimi kwa ajili ya wengine.
Amen.
Naamini wachungaji ndivyo walivyo, na wazee wa kanisa wamepewa ambukizo hilo, na wamama viongozi wamepewa hiyo hali. Naomba tukubaliane kwamba tusiwe watu tunaoishi kutafuta kufanana na mtu hata huyu mmoja. Tusiwe watu tunaoishi kutamani au kupenda kufanana na mtu hata huyu mmoja. Mungu anataka tutamani kufanana na Yesu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni katika muonekano wake alivyoonekana. Alifanya fanyaje? Alisema semaje? Aliamua amuaje? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu si wa dunia hii, ijapokuwa aliishi katika dunia hii, ni wa mbinguni na ni wa katika ulimwengu wa roho. Mimi na wewe hatupaswi kujitambua na kujifikiri kwamba ni wa dunia hii. Sisi ni wa ulimwengu ule na ni wa mbingu na nchi ile, lakini wa katika ulimwengu wa roho. Umeelewa nilichosema? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anatupenda.
Amina.
Anataka tusiwe na mlingano au na mfananio wa wanaoishi duniani. Ijapokuwa miili yetu, sura zetu, maumbo yetu tunafanana na watu wanaoishi duniani. Lakini anavyotutaka, Biblia inasema, E Yakobo uliye mdudu, katika Isaya. Wangapi mmesoma neno hilo? Asante, nina shahidi hata kama ni mmoja. Imeandikwa, E Yakobo uliye mdudu. Katika Isaya na Yeremia anakuita lungu lake. Wangapi mmesoma wewe ulungu langu? Asante, na mashahidi wengi. Hakufananishi na kitu kingine. Katika kuokolewa kwako anakufananisha na jitu machoni pa shetani.
Amen. Amen.
Hakufananishi na kiumbe dhaifu. Anakufananisha na kitu gani? Jitu. Ndio maana aliambiwa ewe Yakobo uliye mdudu. Lakini katika vita anakufananisha na lungu. Lungu sio fimbo. Lungu ni gongo. Yaani nina kitu kama hicho ninachokisema lungu. Kuna miaka fulani kuna mwigizaji alikuwa anaigiza, alikuwa nani yule?
Naitwa Pembe.
Pembe. Alikuwa anaigiza na lungu lake. Angalau basi kama mnakumbuka maigizo yake, mlikumbuke na lile lungu. Sasa anasema kwa wewe nitapiga. Ndivyo anavyotaka Mungu atuone kwamba tunastahili atutumie kama lungu kupitia sisi apige falme, mamlaka za ulimwengu huu ambazo zinapingana na yeye.
Amen.
Ndicho anachokitaka Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haijalishi una miaka mingapi, ni jinsia gani, Mungu hajali hicho. Kumbuka Daudi alikuwa kijana wa mwisho, akawa ndiye mchunga Mifugo ya baba yake Yese. Ndio hivyo, Daudi baba yake si ni Yese? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kina Eliabu kaka zake, hawa walikuwa makomando kwenye jeshi la mfalme Sauli. Samueli akatakiwa amtafute mfalme aandaliwe kwa ajili ya taifa la Israeli. Haleluya.
Amen.
Mungu hakuangalia Daudi kwamba ni kijana mdogo anachunga mifugo ya baba yake. Mungu aliuona moyo wa Daudi kwamba ni moyo wa kujikubali mbele za Mungu, sio wa kiburi, wa kujikubali, kujiitikia kwamba mimi ni wa Mungu aliye hai. Mungu yuko pamoja na mimi na mimi niko pamoja na Mungu. Haya yalikuwa mawazo ya Daudi angali kijana akiwa anachunga. Hakumuua dubu kwa fimbo wala kwa kitu kingine, alimuua kwa jina la Bwana wa majeshi. Hakumuua simba kwa mategemezi mengine, alimuua kwa jina la Bwana wa majeshi. Hakumuua Goliati kwa silaha na mavazi ya kivita ya kidunia, alimuua kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa sababu ilikuwa ndio tumaini lake.
Amen.
Na waomba watu wa Mungu, tusijifananishe na watu walioko katika hii dunia. Sisi tujue tumekirimiwa jina lipitalo majina yote. Tumekusudiwa, tumependelewa kuwa na jina lipitalo majina yote, lenye nguvu, lenye uweza. Tunalitamka kwa sifa tatu: Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, anayetawala. Hayuko kaburini, yu hai na yuko mkono wa kuume wa Mungu kutuombea, na anatukaribisha muda wote tushikamane naye.
Amen.
Kifungu hiki kinasema hatutaishi tena kwa viwango vya dunia. Nilikuwa nakiangalia kwenye Biblia, haki kujitosheleza, lakini unaweza ukakisoma hiki kifungu, Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 12. Haki kujitosheleza sana, nilichokuwa nakitafuta sikukipata kwa usahaulifu, lakini hata hiki ukisoma kinaweza kukusaidia kidogo. Lakini pia kama unaishi hivyo kwa kujitambua. Namba 5 nasema hivi, ulimwengu na watawala wake watakuchukia. Kama utaishi kwa viwango vya kimbingu, ulimwengu na watawala wake watafanya nini? Watakuchukia. Haijalishi ni nani. Yesu alisema hivi, jana mtu alihubiri, sikumbuki, anasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Nafikiri yule Aidani alikuwa anazungumza, si ndio?
Amen.
Kama utaishi kwa viwango vya kimbingu, ulimwengu wote na watawala wake watakuchukia. Najua jana nilizungumza, kama hatujakaa sawa sisi, lazima rais atakuwa hakai sawa. Nakumbuka nilizungumza hivyo.
Mm.
Mimi nilizungumza kwa kifupi, lakini kanisa ndio linalotawala ulimwengu.
Amina.
Likijisahau ulimwengu lazima uende kombo, uende vibaya.
Amina.
Nikawakumbusha, sikuwa na maana Herode kanisa lilikuwa halijakaa vizuri, lakini ni kweli nyakati zile Yesu anazaliwa, Wayahudi walikuwa kwenye kipindi cha utawanyiko. Hawakuwa wanaishi kama taifa mahali pamoja, walikuwa wametawanyika. Kwa hiyo ile nafasi ya wao kama taifa linaloweza kufanyika utetezi haikuwepo. Kwa Yesu ndio akazaliwa katika kipindi kile. Karibu miaka 500 kwenye theolojia tulipokuwa tunasoma, karibu miaka 500 ilipita, nyakati zile zikawa za ukimya, ndipo wakaibuka mabaki ya wana wa Israeli yakaibuka kumuitia Mungu, na akaja kupatikana Yusufu na Mariamu. Yupo kwenye orodha ya mabaki ya wana wa Israeli. Huo wakati ulikuwa ni wakati ambao shetani alikuwa na nafasi kubwa zaidi, alikuwa anafanya apendavyo. Yesu akazaliwa. Kazaliwa Yesu, kilichotokea, mfalme akahisi atachukua nafasi yake. Herode akachukia. Mamajusi wanaenda kumuona Yesu kwa kanuni ya maandiko ya kinabii. Herode akawaambia, mtakapomuona mnipitie na mimi nikamsujudie. Alisema hivyo sio kwamba akamsujudie, lengo lake akamuue.
Mungu akawaambia wale mamajusi, wataalamu wa nyota, msipite njia hiyo, wakapita njia nyingine. Nyuma yake malaika akatumwa kwa Yusufu, mchukue mtoto Yesu mkimbizie Misri.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Huku nyuma hasira zikamwaka Herode, akawaua wote wenye miaka michache ile ya kuzaliwa katika kipindi kile. Sababu auwe na Yesu ndani yake. Hakujua kwamba Mungu ni mkuu kuliko mwanadamu. Hakujua kwamba Mungu ana maarifa kuliko mwanadamu. Hakujua kwamba Mungu ana elimu na mbinu zote kuliko mwanadamu. Haleluya. Yesu akaja Afrika. Yesu kaishi hapa Afrika. Afrika, Tanzania iko wapi? Yesu kaishi Afrika, sio Ulaya tu peke yake, sio Mashariki ya Kati peke yake. Afrika hapa tulipo tuna neema kwa sababu Yesu alilelewa hapa na usalama wake ulipatikana hapa Afrika, pale Misri. Haleluya.
Amen.
Tuna kibali kwa sababu Yesu tumemtunza, tumemfanya awe salama.
Yes.
Anajua Yesu. Lazima neema itufikie. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini naongea kipengele hiki kwamba hata mume wako atakuchukia kama utashikamana na kanuni za kiroho. Utaishi tofauti na ulimwengu. Hata mume wako atakuchukia, hata rafiki yako atakuchukia. Kwa sababu hivi pale Dar es Salaam nilipokuwa nahubiri, niliona nikashangaa wanafunzi wametoka, walikaa umbali jengo lile. Mimi nilikuwa nahubiri nashangaa wale wanafunzi wakaja force mpaka pale nilipo. Mimi sikujua. Nikasema mimi nahubiri, wanatoka kule wanakuja kuna nini? Sikushughulika nayo. Nikaendelea kuhubiri. Ghafla hata muda wa maombi haujafika, nikashangaa mstari umeanzia kule mwisho unazunguka. Kuna mama mmoja kainua kanga yake juu. Mimi naendelea kuhubiri, kaunganisha tena, watu wanamkimbilia nyuma. Kuna nini? Mimi naendelea kuhubiri bado. Watu wakasema huyu alikuwa mlemavu kainuka, hata muda wa maombi bado. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa Dar es Salaam, jina la Bwana libarikiwe. Anataka Mungu afanye tofauti na kanuni za ulimwengu huu kupitia wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana. Sasa kama Mungu atakutumia, nani atakupenda zaidi ya waliookoka? Mfutwe kazi kwa sababu mtu alionekana anafaa zaidi, akafanya hila, hakumaliza mwaka, askofu akafa. Nikutajia utaogopa. Askofu, tena askofu wa taifa hapa hapa nchini. Huwa sipendi kuzungumza haya. Kwa nini? Sio mazuri sana. Lakini atakayepambana na wewe, Mungu atapambana na yeye. Haijalishi ni nani. Kilawa, uwe makini, usiwafanyie vibaya washirika, kwa sababu kama washirika watagundua unafanya vibaya wataumia. Wakiumia umekwisha, rafiki yangu. Mungu atusaidie. Nimeshuhudia vifo vya watu kama wanne watano waliokuwa wanapambana na mimi hapa mjini. Wamekufa watu watatu kwa sababu walifikiri mimi naishi kwa ajili yangu, naishi nataka nimpendeze Mungu na naomba Mungu anisaidie nimpendeze Mungu. Ni ndivyo ninavyotaka, hata kama iko vita, lakini naamini nitashinda. Sasa mtu ukijitoa unataka umpendeze Mungu, anainuka mtu na Mungu atafuta watu wanaotaka kumpendeza yeye. Hiyo vita ni ya nani? Ni ya Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Si vile tu alivyozungumza kwa Ibrahimu, atakaye kulani tamlani. Sio hivyo tu, sio Ibrahimu peke yake, mpaka wewe. Atakaye kulani atalaaniwa yeye. Kwa hiyo basi hiki kipengele kwamba watachukizwa na wewe endapo utasimama kufanya mapenzi ya Mungu. Nani alifungua ile Korinto wa pili sura?
Hata fahari moyoni, hata jisikie fahari. Yesu si wa ulimwengu na wewe wa kwake si wa ulimwengu. Kwa nini utamani vitu vya dunia? Kukula, kuvaa, kulala, kuoga ni ili tufanye mapenzi ya Mungu. Narudia, kula, kuvaa, kulala, kuoga, kusafiri ni ili tufanye mapenzi ya Mungu, sio watu watuone sisi tunakula vizuri, tunavaa vizuri, tunatembea, tumekaa katika mazingira ya unadhifu. Hilo sio kusudi. Isaya sura ya 53 inasema umtazamapo hana sura ya kuvutia. Hamjasoma Isaya 53 kuanzia mstari wa 4. Hebu basi fungua usome. Hautakiwi ukae maisha ya kutafuta watu yani wavutiwe na wewe katika hali ya muonekano wa nje. Haifai kitu. Na kama mzizi katika nchi kavu, yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Yesu Kristo watakatifu.
Isaya.
Isaya 53 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili. Huyu ni Yesu Kristo, huyu ni mteule, huyu ni wewe. Unajua, sipendi mwanamke awe hajatengeneza nywele. Mimi sipendi. Wanaume wenzangu, naomba mniige na sipendi mwanamke kama hajatengeneza nywele, kwamba hajapendeza, sipendi, kwa sababu mwanamke ameumbwa apendeze.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini wanaume hatukuumbwa tupendeze. Tumetakiwa tuwe katika viwango vya kuonyesha kwamba ni watu tunao wenye ustaarabu, lakini sio wa kuvutia. Mimi nimvutishe nani? Kwa kazi ipi? Lakini mwanamke, mke wangu napenda apendeze.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu ametutengeneza ili tupendeze katika ulimwengu wa roho. Anasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora.
Amina.
Bwana amependezwa nao.
Amina.
Amen.
Sisi ni mabibi harusi wa Yesu, kwa yuko tayari kujaza karama na vipawa kwa makusudi tupendeze katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Mwanamke ama bibi harusi wa Yesu amefananishwa na mwanamke. Mwanamke wa mwanaume anatakiwa apendeze. Haleluya.
Amina.
Amen.
Nimependa nikushirikishe hili kwamba sasa si katika kutafuta watu wa kusifu, ni katika kutafuta mume wako akusifu.
Amen. Amina.
Hicho tu ndicho kilichoruhusu mwanamke apendeze. Unajua kuna wanawake watumishi wazuri, lakini anapendeza ili mtaani wamsifu, sio kusudi. Anapendeza ili wa baba fulani wakimuona waseme mwanamke fulani amependeza. Hilo sio kusudi. Mtu mmoja tu anayetakiwa asifu, mke wangu anapendeza, ni mume wa mke.
Amen.
Wamama, mnanielewa?
Amen.
Tengenezeni miili yenu, waume zenu wawapende. Ngoja niwaambie, hiki ni kipengele sikutaka kuzungumza kwa sababu kina wakati wake. Unajua mwanamke mchafu mwanaume anajisikia vibaya. Mwanamke ambaye nyumbani kunakuwa na mavyombo ya jana hayajaoshwa. Mwanamke ambaye kitanda hakitandikwi, kinatandikwa muda wa kulala saa 3, saa 4. Mnanielewa ninachozungumza? Saa muda wa kulala mwanamke ndio anaenda kutandika kitanda. Hapana. Kitanda kinatandikwa mapema.
Amina.
Yaani mwanaume akija anasema mke wangu katandika kitanda, hata siwezi kukaa kitandani, nipe kiti nikae, maana kinapendeza. Saa ngapi mwanaume anarudi kutoka kazini jamani? Wanaoenda kazini mara nyingi saa ngapi mwanaume anarudi kazini?
Saa 3, saa 4.
Au ni watu wa biashara?
Saa 12, saa 11.
Asilimia kubwa majira ya serikali kufunga ofisi ni saa ngapi?
Saa 10.
Na mwanaume anayejali familia yake anarudi nyumbani baada ya kutoka kazini ni saa ngapi? Saa 10. Unajua nazungumza hivi vitu, ninaomba tuelewe. Saa 10 mwanaume anatakiwa akiogope kitanda, akirudi anakuta kinanukia, si dhambi, kinanukia, kimepuliziwa perfume kitanda. Shuka la madoa madoa halipo, lipo lile ambalo kama vile limetoka dukani leo. Mwanaume akikuta shuka chafu, kama siku zote anakuta shuka zuri, anaanza kusema na mashuka yamechakaa humu ndani, kwa sababu sio desturi. Haya, niachane na hilo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini nazungumza kwa kipengele kwamba hatutakiwi tufanane na ulimwengu, na kama hatutafanana na ulimwengu huu, lazima ulimwengu utatuchukia kama mfalme wetu alivyochukiwa, na sisi pia lazima tuchukiwe, hasa kupitia nia, akili, mawazo na ufahamu wetu. Shetani hufanya mashambulizi hasa kupitia nia zetu, akili zetu, mawazo yetu na ufahamu wetu. Hachezi na vitu vingine. Anacheza na nia. Jana tulizungumza kidogo, lakini nia ni kitu. Nitajie jina lako mtumishi.
Samson.
Samson. Una mke na watoto, si ndio? Yaweza kuwa umefanya au hujafanya nitakachosema. Yawezekana ulipanga au hukupanga, lakini nataka kusema hivi. Mwaka jana ulipomaliza mwaka jana, mtumishi, kanuni tunapofunga mwaka tunakaa na wake zetu, si ndio? Tunatathmini tulikotoka na tuna bajeti tunakoelekea. Huku tunakoenda huwaga hatutathmini, tuna bajeti. Iko tathmini, lakini dodoso linahusika wakati uliopita na wakati ujao, lakini tathmini inahusika na wakati uliopita, bajeti inahusika na wakati ujao. Tunaelewa hivyo vitu. Sasa mwaka jana mtumishi, mchungaji, mzee wa kanisa,
Mchungaji.
mchungaji, mwaka jana, swali la tatu, washirika wako hapo? Una washirika? Asante. Mwaka jana ulipomaliza mwaka uliwatangazia washirika malengo ya mwaka 2023, ndio sio?
Ndiyo.
Na yale malengo ya mwaka 2023 ulikusudia mwisho wa mwaka kuwe na kitu kimetokea. Nisaidie kutaja ni vitu vipi katika hivi angalau hiki kimoja ulikusudia mwezi wa 12 kiwepo kitu gani kimetendeka? Nisaidie kimoja tu.
23. Nilikuwa nina maono ya kubandika tiles pale, nimemaliza kabla ya mwezi wa 12.
Hebu mshangilie Bwana Yesu. Sasa nataka kukupatia neno nia.
Amen.
Wakati alipokuwa katika mwaka 2022 alipata wazo. Wazo lile akalihitimisha kwamba pale mahali 2023 nataka pawe na nini? Na tiles. Lakini mwaka jana alikuwa na wazo hilo. Halafu akawa anaziona tiles, alikuwa anaziona akiwa mwaka gani? 2022. Anaona nini?
Tiles.
Zikiwa zimefanya nini? Zimebandikwa mahala alipokusudia. Huku nyuma alikuwa na wazo na hitimisho ni kuona kitu fulani kimefanyika. Nia ni kile unachokiona kimetokea baadaye, baada ya mchakato wa vitu unavyokusudia kuvifanya ili kitokee kitu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nia njema ni kuona matokeo mema. Nia mbaya ni kuona matokeo mabaya. Hayo hufanywa au hukusudiwa kwenye ufahamu wa mwanadamu. Na hizo nia ndizo ambazo Mungu katika Agano Jipya kwa mtu anayeokoka zinabadilishwa. Nini kinachobadilishwa? Nia. Yaani anaondoa yale matokeo mabaya ya makusudio, anaweka matokeo mazuri ya makusudio. Kwamba kama mtu ameokoka anapanga kuiba, hiyo ndio nia yake, lakini matokeo ya kuiba ni kukamatwa au kufungwa, kupigwa au kuuawa. Lazima aone anapofikiria kuiba anawaza nini? Naweza nikakamatwa, na naweza nikapigwa, na naweza nikafa. Anaona kabla hajaenda kuiba.
Amina.
Wala huwaga hawaoni kushinda. Ndio maana wanaiba kwa kunyata. Kwa nini wananyata? Wanajua anaweza akakamatwa, akapigwa, akafa. Halafu wanajificha. Wewe umefungua mlango, mwizi akifungua naye anaingia haraka, anaenda kuingia.